Na baada ya mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli nchini Kenya kutangaza kupanda kwa bei ya mafuta na kufikia rekodi ya juu, mamilioni ya Wakenya sasa wamepatwa na maumivu ya kupanda kwa gharama ya maisha, hasa sekta ya matatu ambayo sasa hivi wanakadiria hasara, huku kaunti ya Bungoma ikilalamikia kuhusu hali hiyo. Samuel Ngoya anatuarifu kwa kina.
Baada ya mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli nchini Kenya kutangaza kuongezeka kwa bei za petroli mapema mwezi huu, baadhi ya wahudumu wa sekta ya matatu wanalalama kuhusu kupanda kwa bei za bidhaa za mafuta na vile vile ugumu wa gharama za maisha.
Jina naitwa George Wekesa. Ukiangalia mafuta inazidi kupanda, vitu zinazidi kupanda. Yeye anasema anatengeneza Kenya, vitu zikipanda ndiye anatengeneza Kenya. Sasa sisi tunaomba rais, tunamuomba kabisa awache mambo ya kupromise watu.
Kulingana na tangazo la mamlaka hiyo, bei ya rejareja lita moja ya mafuta ya petroli imepindukia shilingi 200 za Kenya, sawia na dola 1.36 za Kimarekani.
Kwa majina mimi naitwa Robert Mali ya Mungu. Mimi ni mhudumu wa bodaboda Bungoma. Sawa sawa sawa. Mahali Ruto ametufikisha hiyo mafuta.
Bei za bidhaa za mafuta imekuwa ikiongezeka kutokana na kuondolewa kwa ruzuku kulingana na matakwa ya shirika la fedha duniani IMF na kuongezeka maradufu kwa kodi ya mapato ya VAT katika bidhaa za mafuta kwenye sheria ya fedha. Wakenya wengi wanamshutumu Rais Ruto kwa kuvunja ahadi alizozitoa kwenye kampeni za uchaguzi wa mwaka jana alipoahidi kuboresha maisha ya mtu wa kawaida. Samuel Ngoya, Mtazamo wa Tandao.